Kuna hii story nimepiga ya venye wasee wanahepa kutolipa fare Nairobi. Kuna wasee wame ni inbox, kuna wasee wameenda online wana condemn hii kitu, kuna wasee wana criticize. Away from all those criticisms, kuna wasee hawafai kuongea by the way. Unaona makondakta na madriver, hao wasee wawili wanakuanga like, kama kuna watu nimewahi wanaweza ibia watu vibaya sana hii Nairobi ni hao watu. Isipokuwa nyinyi mnaiba hizi mafares sijui za 80, 100, sijui 60 bob. Conductor na kina driver wakipiganga kolabo wanawaibia masimu, hata wanawaibia handbags, wanawaibia vitu kubwa kubwa. In fact, there is a time, kuna story nataka niwapigie hapa hivi. You can check these stories on TikTok and YouTube. So make sure umefollow ndio usiwachwe behind. At least unajua the hacks of the city na uko rada sana na uko gangari. So there is a time tumeenda like I remember in campus there is a time nilikuwa ile tu matime mnajaribu kuexplore and everything, mnajaribu new things and all that. There is a time tulikuwa tumeenda kulewa as a whole crew. Mademu walikuwa kama wanne na wasee tulikuwa kama watatu. Tumeenda pale CBD Tao, pale Kai Plaza just opposite Odeon, kuna kwanga na klabu fulani hapo hivyo, na tulilewanga hiyo time mpaka ma around I think ilikuwa around 3:30 am. 3:30 am. Sasa tumetoka bana, wao wasee wanaanza kuniambia sasa tuitishe Uber ama nini. Kwenda kidogo hivi tunaona hapo Odeon kuna magari zimesimama zile zinaendanga Thika Road. Juu most of us walikuwa wanaenda Thika Road by the way. So we had to like wenye hata wako wanakaa Thika Road, I think there were two people na wangeendanisha na wasee wengine and then kesho kila mtu aende zake. So I remember that time tumepanda tumefika hivi tunapata kuna hizi mat zenye zinakwanga za 33 seater. Hiyo tulikuwa tunaona ita take so much time kujaa juu hata hakuna wasee walikuwa wameanza kuingia. It's 3:30 am. Probably ninyi peke yenu ndio mnatoka vilabu hiyo time. You understand? So hiyo time tumepata kuna kagari kingine ka white. Hii gari haikukuwa na maandishi yenye inaonyesha like route yenye inachukuanga or anything. It was just a white van imesimama pale 14 seater. Tumepanda pale hivyo, eh? Tukiwa sasa kama 7 people. Wakatuambia, oh, sasa juu mko wengi already tunaweza enda tu tukibebanga wasee wengine wenye wako kwa barabara kama tumeishia hivyo. Na kwa ile gari kulikuwa na watu watatu already. Kulikuwa na driver, kulikuwa na conductor na there was another guy mwenye pia kumbe tulikuja kurealize baadaye kumbe alikuwa pia yeye anasafiri tu. Huyu jamaa by the end alikuja kutuokolea baadaye sana. What happened? Badala huyu jamaa, so unajua watu wamelewa and everything, kila mtu yani anajaribu tu kufika kwa nyumba like nyinyi mtuendeshe tu kila mtu afike. Huyu jamaa hata ameanza kutoka CBD. Conductor hata ameanza, hata hatujafika mahali ameanza kuitisha fare. Kila mtu anaanza kumlipa na simu nini, eh? Design. Kumbe jamaa sasa saa hiyo ndio hata anawasorora, anataka kujua ni nini mko nazo. Umeanza kulipa na simu, ameona simu yenye uko naye, ameona type, ameona kila kitu. Wengine wenye wamelipa na cash, anajua uko na shilingi ngapi cash yenye imebaki. Huyu jamaa anakwambia badala ya kuje hii njia ya kwenda Thika Road, jamaa akashika ile njia ya Jogoo Road bana yenye inaenda Muthurwa. Ai, ule jamaa bana, tumefika karibu na ile roundabout fulani yenye inakwanga pale mahali Jogoo Road inaanzianga. You know, huyu jamaa like amegutuka tu hivi. Unajua sasa si kama umelewa manzee, uko tu pale umeng'evya like uko tu like unasema tu acha nifike kwenye na eh. Ule jamaa kumbe alikuwa rada bana. Akagutuka na akaambia wasee, kwani mnatupeleka wapi? Eh? Where are you taking us? Na conductor saa hiyo anajifanya ni kama haelewi. Oh, driver sijui pendua gari nini. Huyu jamaa akasema, akatuambia kila mtu bana shukeni. Hawa wasee wanakuanga wezi. Kama kuna kitu ina happening Nairobi yenye watu hawajui, hawa wasee wanawapelekanga hivyo. Conductor na driver wanaanza kuwa maybe hata wako na silaha, maybe ako na panga on board, maybe hata ako na kisu or anything. Eh? Anaanza kuwatishia pale, maybe anawapeleka to a certain lane. Unaweza pata maybe juu alikuwa anakuja hii Jogoo Road, maybe alikuwa anatuleta hapa Kware. Eh? Akuja atutishie, maybe ukikataa, maybe hata akuue or something. You understand? So ilikuwa design, huyu jamaa amepiga nduru akasema, oh, hebu mkae rada bana, hawa si ni kama wanatupeleka place hatufai kwenda. Tukaambia driver saa hiyo bana, shukisha bana, hakuna mchezo hapa hivi. Yeah? Ilibidi tumeshuka juu hata huyo sio mtu unaweza mwambia sasa ati sasa utupeleke the right route. Kama mtu ameanza kutaka kukuibia from the start, si huyu ni mtu anaweza kuibia mpaka dakika ya mwisho. So guys, hao makondakta na madriver na wenye wana coordinating, unaweza pata hata at the end of that journey maybe kulikuwa na wasee wenye wanatungoja pale hivyo, watutoke matenje, watutoke mapesa zetu, ma wallet, Unaweza toka hadi manguo zako, man. Utaambia aje watu hii Nairobi? Mi nakwambia hiyo time pombe iliisha kwa kichwa, tulirudi form kila mtu bana. Na mimi ndio nawaambia hao makondakta na madriver, msione ni kama ati hawa ni saints hapa, ati oh tunawahurumia, ati oh ati hawa si wezi. Venye nyinyi mnawaibia fare, pia hao wanakuanga na scheme zao na wanakuanga na kitu inaitwa coordinated attacks. Zao zinakuanga mbaya sana in fact. Wanaweza waibia as an individual ama wanaweza ibia as a group. So mkae sana rada na mkae mkichunga sana. Hawa makondakta by the way wanafaa kurudisha hizo vitu wamekuwa wakiibia watu, na hizi masako zinafaa kujua ni kina nani hawa wanafanya hizi vitu, na the fact that mnapiganga hawa si wenye wanaibanga hizi fare na nini, hata nyinyi mnafaa kupigwa mpaka muuliwe. Isipokuwa tulikuwa tumeelewa hiyo time, tungewaambush vibaya sana man, tungewaambush. Ni kama tu hiyo situation tu ilitokea, ni venye tu hatukuwa tunajielewa, but mi nakwambia tungeanza kuwapiga hamungependa. Alafu one thing about those hiyo matatu nilirealize pia ilikuwa na tinted windows, alafu pia ilikuwa ni ile matatu imeinuliwa huko nyuma, sijui venye wanaisemanga, but imekuwa like wanainua zile miguu za huko nyuma, so inafaa mkae rada sana. Na mi naambia wasee, kama umetoka tao 3:30, heri uitishe Uber, heri uchomeke hata kama ni 1,000 ama 2,000, ufike nyumbani safe kuliko kurisk na kupatikana kwa vitu kama hizi. Unaweza ibiwa rahisi sana, rahisi sana. So tulichukua an Uber XL na tulifika nyumbani salama na everything was alright after that.